Kichwa cha ujumbe utaandika Siloamu. Uko pale? Naomba nisomewe na Kiswahili actually. Yohana 9.
Mstari wa
Tutaanza tu mstari wa kwanza. Tutaendelea hivyo tu tukisoma mistari michache michache pale. Sababu nataka tunguze karibu yote, lakini si tutasoma yote.
Amen. Tasoma kitabu ni Yohana Mtakatifu, mlango ni wa 9, mstari ni wa kwanza kuendelea. Hata alipokuwa akipita, alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Mstari wa 4, imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana, usiku waja usipoweza mtu kufanya kazi. Mstari wa 5, muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Mstari wa 6, alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho, akamwambia, nenda kanawe katika birika ya Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona. Mstari wa 8, basi jirani zake na wale waliomwona zamani kuwa ni mwombaji wakasema, je, huyu siye yule aliyekuwa akiketi na kuomba? Wengine wakasema ndiye, wengine wakasema la, lakini amefanana naye. Yeye mwenyewe alisema, mimi ndiye. Mstari wa 10,
Sikiza 12.
basi akamwambia, macho yako yalifumbuliwaje? Yeye akajibu, mtu yule aitwaye Yesu alifanya tope, akanipaka macho, akaniambia, nenda Siloamu ukanawe. Basi nikaenda nikanawa, nikapata kuona. Mstari wa 12, akamwambia, yuko wapi huyo? Akasema, mimi sijui.
Kisha hapo, Baba, ni asante ni kwa neno lako. Nena nasi, tupe utafsiri, ufasaha utokao kwako, tukaielewe na ikatusaidie. Kwa jina la Yesu tunaomba. Amen. Huyu ni mtu ambaye maandiko imetuambia ya kwamba alizaliwa akiwa kipofu. Na maandiko imetuambia wakati Yesu alikuwa anapita pita akapatana na yeye aliyekuwa kipofu. Na wanafunzi wake wakauliza Yesu, Yesu, tukuulize, ili huyu mwanaume azaliwe akiwa kipofu, ni yeye alikosea ama ni wazazi wake walikosea? Na Yesu akawajibu akawaambia, sio yeye amekosea wala sio wazazi wake, bali imefanyika hivyo ili jina la Mungu likaweze kutukuka. Bwana asifiwe. Na akaendelea kuambia kwamba tumetumwa tufanye kazi igali mchana, na ndio maana tuko katika hiyo biashara ya kuleta utukufu wa Mungu duniani. Na alipokwisha kuyanena yale, maandiko imetuambia ya kwamba aliweza kutema mate yake chini kwa mchanga, Akatengeneza tope kidogo, akapaka yule mwanaume na akamwambia, enenda Siloamu ukanawe macho. Bwana asifiwe. Na maandiko imetuambia alipoenda akanawa macho, akaona, na akarudi akiwa anaona. Na alipokuwa anarudi, neighbors wakamwangalia wakasema, na yule sio yule aliyekuwa kipofu ambaye alikuwa anaombaomba pale? Wengine wakasema ndio ni yeye, wengine wakasema aha, sio yeye. Lakini yeye alipoulizwa akasema ni mimi huyo mnasema. Tumeshika mpaka hapo. Na walipokuwa wanamuuliza imetendeka aje ati ni wewe ulikuwa kipofu na sasa unaona? Akasema ya kwamba mwanaume Yesu, mtu yule anaitwa nani? Yesu alikutana na mimi akanipaka tope kwa macho na akaniambia niende Siloamu ninawe macho, na nilipoenda nikaona. Bwana asifiwe. Na nikawa ninajiuliza swali juu ya hiyo neno, ni kwa sababu maandiko imetuambia yule mwanaume alikuwa amezaliwa akiwa aoni. Kwa maisha yake alikuwa amezaliwa aoni, na alikuwa ameishi hivyo akiwa mbega. Kazi yake alikuwa anabebwa, anawekwa kando ya barabara, anangojea kuomba omba pale ili aweze kusaidiwa. Na maandiko imetuambia kwamba kilichomfanya akae akiwa kipofu ni ya kwamba sio dhambi yake alitenda, wala sio dhambi ya wazazi. Maandiko imetuambia kwamba ilifanyika hivyo ili Mungu akaweze kuonekana. Roho Bwana akawa ananielezea na ananiambia kwamba katika maisha haya tumepitia mambo mengi na tumekaa katika changamoto kwa muda mrefu na uzito fulani kwa muda mrefu, mpaka imefika wakati unaanza kuuliza, na kwa nini nipitie haya? Kwa nini nikae katika haya mazito? Kwa nini nipitie changamoto hizi zote? Lakini niko na jibu siku ya leo, ni kwa ajili ya swali ulio nayo, kwa sababu Roho Bwana ananielezea kwamba kuna watu ambao wako na maswali, wanauliza, nani mimi aliniroga? Ni nani mimi aliniendea? Ni kwa nini maisha yangu ingali iko katika uchungu? Kwa nini maisha yangu ingali haibadiliki? Lakini siku ya leo niko na habari njema juu yako, na nikuambia ya kwamba hakuna yeyote ambaye amesababisha. Ni kwa sababu anaye uwezo wa kuzuia isifanyike ni Mungu, na alikubali ikafanyike katika maisha yako. Kwa hivyo nakuletea habari njema, nikuambia ya kwamba aliyeachilia ukapitie katika mazito, aliyeachilia ukapitie katika changamoto, aliyeachilia ili ndani yako akaweze kujichukulia sifa, akaweze kujiinua na akaweze kuonekana ndani yako.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na kwa sababu huyo Mungu akitaka kujichukulia sifa ndani yako katika ile hali ambayo uko, wakati atatenda, ni kwa sababu ya kukaa kwa muda fulani ama muda mrefu katika ile hali, watu wataulizana maswali kama vile waliulizana wakati waliona yule mwanaume na wakauliza, na kweli huyu ndiye yule ambaye alikuwa mbega? Huyu ndiye yule ambaye alikuwa kipofu tangu kuzaliwa kwake?
Hallelujah.
Na nashukuru Mungu ni kwa sababu aliweza kuwaambia ni mimi, kwa sababu wengine walikuwa wanaona ni yeye, kwa sababu wengine wanaona sio yeye. Kwa nini wengine wanaona ni yeye, wengine wanaona sio yeye? Kwa sababu wale wanaona ni yeye walikuwa wanangojea siku moja Mungu atamtendea. Wale walikuwa wanaona sio yeye walikuwa wamembandika jina ya Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wakati alikutana na Yesu, maandiko yanatuambia kwamba aliwaambia ni mimi bado mnaniona, sikuwa naona. Na akaulizwa ilifanyika aje?
Amen.
Akawaambia kwamba nilikutana na mwanaume anaitwa Yesu.
Amen.
Nilikutana na Yesu na akanipaka tope kwa macho yangu na akaniambia niende Siloamu nikaweze kunawa macho. Na nilipoenda pale nikiwa sioni, nikiwa sijitambui, nikatoka pale nikiwa naona, nikatoka pale macho yangu ikiwa imefunguka, nikiangalia dunia, nikiona vile kunaendelea, kwa sababu ya kukutana na huyu ambaye anaitwa Yesu.
Amen. Amen.
Huyo kipofu hakuwa anajua juu ya Yesu na hakuwa anajua kazi zake, lakini akasema ya kwamba ni mimi ambaye mlikuwa mnanijua. Nataka tuendelee kusoma kidogo, kuna jambo pale nataka kukuelezea.
Amen.
Katika mstari wa 13, mchungaji unaweza nisomea pale.
Amen. Tasoma mstari wa 13. Basi wakampeleka kwa Mafarisayo yule aliyekuwa kipofu zamani.
Nataka uone hao watu ameweza kushuhudia kwamba ni mimi nilikuwa kipofu. Wakamchukua yeye aliyekuwa kipofu na sasa anaona, wakampeleka kwa Mafarisayo.
Basi Mafarisayo nao wakamuuliza
Mafarisayo, sikiza wakimuuliza,
tena, jinsi gani ulivyopata kuona?
jinsi gani wewe ulipopata kuona?
Akawaambia, alinitia tope juu ya macho,
Akawajibu, alinitia tope juu ya macho, nami nikanawa, na sasa ninaona.
nami nikanawa, na sasa naona. Basi baadhi ya Mafarisayo wakasema, mtu huyo hukutoka kwa Mungu,
Mtu huyo hajatoka kwa Mungu,
kwa sababu haishiki Sabato.
kwa sababu huyu kijana ama huyu mwanaume aliponywa siku ambayo ilikuwa ya Sabato.
Wengine wakasema,
Na wengine wakasema, sikiza wengine vile walisema,
awezaje mtu mwenye dhambi kufanya ishara?
awezaje mtu ambaye ni mwenye dhambi kufanya kipofu kuona?
Kuwa matengano kati yao, ishara kama hizo. Kukawa matengano kati yao.
Na wao watu wa Farisayo wakawa wameanza kuinukania. Wengine wanasema haiwezekani mtu mwenye dhambi kuweza kuponya. Wengine wanasema huyu hajatoka juu mbinguni, huyu hajatoka juu mbinguni kwa sababu anaponya siku ya Sabato.
Basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili, wewe wasemaje katika habari zake kwa vile alivyokufumbua macho?
Akamwambia yule kipofu mara ya pili, si
Akasema, ni nabii. Basi Wayahudi hawakusadiki habari zake, kwa kuwa alikuwa kipofu, kisha akapata kuona. Hata walipowaita wazazi wake yule aliyepata kuona, wakawauliza
Sikiza, bado hawajatosheka.
wakisema, huyu ndiye mwana wenu ambaye mnasema kwamba alizaliwa kipofu? Amepataje basi kuona sasa? Wazazi wake wakajibu wakasema, tunajua ya kuwa huyu ndiye mwana wetu, tena ya kuwa alizaliwa kipofu, lakini jinsi aonavyo sasa hatujui.
Fikisha hapo kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanaume akapelekwa kwa Mafarisayo, na alipopelekwa kwa Mafarisayo wakaulizana, na huyu ndiye aliyekuwa kipofu? Wakasema ndiyo huyu. Na akaulizwa kulitendeka aje ukaona? Akaambia, akasema alipakwa mate, akaambiwa aoge, na sasa anaona. Kutoka pale Mafarisayo wakagawanyika, wakasema hapana, hii Asifiwe.
Amen.
Na maandiko imetuambia kwamba walipokuwa wanaongeleshana hivyo, wakamuuliza na mara ya tatu, na wewe kijana, kulifanyika aje? Kijana akawaelezea, wakasikia bado hawajatosheka, wakauliza wazazi wake, wakamuuliza, na huyu ndiye mtoto wako ambaye alikuwa amezaa akiwa kipofu?
Amen.
Wazazi wakajibu, ndiyo, twaelewa huyu ni mwana wetu tuliyemzaa akiwa kipofu, hakika ni mtoto wetu, lakini kuna jambo moja hatujui, yule aliyemponya sisi hatujui, kupona kwake sisi hatujui.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mafarisayo wakawa wanataka kupinga hiyo jambo, na wakati wazazi wa huyu jamaa waliona kile kinaendelea, wakasema pia wao hawajui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na yule kipofu akawa na ujasiri wa kushuhudia. Nataka tusome mpaka tufike hapo mwisho. Endelea kusoma verse.
Hallelujah. Muulizeni yeye mwenyewe, yeye ni mtu mzima,
Unasikia vile wazazi wanasema, muulizeni yeye ni mtu mzima, atajisemea yeye mwenyewe.
atajisemea mwenyewe. Wazazi wake waliyasema hayo kwa sababu waliogopa Wayahudi, kwa maana Wayahudi walikuwa wamekwisha kuifikiana kwa kwamba mtu akimkiri kuwa ni Kristo atatengwa na sinagogi. Ndiyo sababu wale wazazi wake walisema ni mtu mzima, muulizeni yeye.
Mstari wa 24.
Basi mara ya pili wakamwita yule mtu
Mara ya pili bado hawajatosheka, Mafarisayo wakamwita kwa mara ya pili.
aliyekuwa kipofu, wakamwambia, mpe Mungu utukufu, sisi tunajua ya kuwa mtu huyo ni mwenye dhambi.
Aha. Pea Mungu aliye juu mbinguni utukufu, kwa sababu tunajua huyu unamuita Yesu ni mwenye dhambi. Aha.
Basi yule mtu akajibu kwamba yeye ni mwenye dhambi, sijui.
Aha. Kamwambia kama huyo Yesu ni mwenye dhambi, mimi sijui.
Najua neno moja, kuwa mimi nalikuwa kipofu na sasa naona.
Aha. Fikisha hapo. Mimi sitaki kujua vile mna describe huyu Yesu. Mimi sitaki kujua mnasemanga aje juu yake. Ninajua jambo moja ya kwamba mimi nilikuwa kipofu, lakini sasa ninaweza ona. Nilikuwa sioni, lakini sasa ninaweza ona. Na Roho Bwana akawa ananizungumzia na ananiambia ya kwamba katika hali zetu na katika mapito yetu na katika maisha ya wokovu tutapatana na mambo ambayo hata wakati huyo Yesu atatenda, watu hawataamini kana kwamba ni Yesu ametenda.
Hallelujah. Amen.
Ni kwa sababu wamezoea ya kwamba hakuna Yesu anaweza tenda mambo kama hayo.
Amen.
Lakini nikuambie kitu, mtu wa Mungu, ya kwamba huyo Yesu ambaye alitenda wakati huo, huyo Yesu ndiye tuko naye na ako na uwezo wa kutenda vile alitenda wakati huo, hata kama Mafarisayo hawataelewa.
Amen. Yes. Amen. Amen. Yes. Hallelujah.
Mafarisayo hakuna wakati watafika waelewa Mungu wako. Mambo itafanyika na watakuja wakuulize, na wewe ndugu, ulienda kwa mganga mgani?
Amen. Mm-hmm.
Ulienda kusaidiwa na nani?
Hallelujah.
Ulitembelea mnabii mgani? Lakini wacha nikuambie, huyo jamaa akasimama akasema ya kwamba mimi sitaki kujua kile munasemanga, sitaki kujua mawazo yenu, sitaki kujua vile mnawajua,
Amen. Amen. Hallelujah. Yes. Amen. Amen. Amen.
Wakuambia hata sijui hiyo maombi mnashindanga kuomba ni ya nini.
Mm. Yes. Mm-hmm.
Watafika mahali wakuambia hata hiyo kanisa unaendanga haiwezi ikakusaidia, haiombi Mungu.
Yes. Hey. Hallelujah.
Lakini nataka kukuambia, ukielewa ni nani amekutendea, hautataka kusikia sauti zao, hautataka kusikia vile watasema, lakini utasimama na kushuhudia, nilikuwa katika hii hali na saa hii nimeona Mungu.
Amen. Hey. Amen. Hallelujah. Amen. Hey. Amen. Yes. Hallelujah.
Ni kwa sababu gani? Alipokuwa kipofu walikuwa wamemzoea kuwa mbega.
Yes.
Hivyo ndivyo maandiko imemuita.
Mm.
Alikuwa anakaa akiwa mbega, mtu wa kuombaomba ma 5 bob na ma 10 bob, na hiyo ndio ilikuwa maisha yake.
Better. Mm. Yes. Yes.
Alipotendewa hawangekubali atoke katika hiyo hali.
Yeah.
Na kuambia mpendwa, hawawezi taka utoke katika hiyo hali, hawawezi taka ukutane na Mungu akutendee.
Hallelujah. Oh yes. Hallelujah. Yes.
Ndio maana watakutia nguvu, hawatakutia nguvu, watakudiscourage, watakuambia unafanya kazi bure, watakuambia tumeona wengi.
Amen. Hey. Mm-hmm. Hallelujah. Mm.
Haleluya!
Amen.
Watakuambia tumeona wengi wakiomba, tumeona wengi wakiokoka, tumeona wengi wakisifu huyo Mungu, na mwisho wao tuliuona.
Mm. Yes. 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 Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini utakuwa na neno la kuambia, uambie mimi sitaki kujua.
Amen. Amen.
Ulikuwa umenizoea kukaa mtu wa kilio, kukaa mtu wa magonjwa, kukaa mtu wa umasikini, kukaa mtu wa kuchekelewa, kukaa mtu wa dini, kukaa mtu wa mafarisayo.
Amen. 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 Amen.
Sitaki kujua, lakini jambo moja ninajua, ninajua kunaye Yesu.
Hallelujah. Amen. Yes. Yes.
Nilikutana na yeye akabadilisha maisha yangu, akaniweka kiwango kingine.
Hallelujah. Hallelujah.
Kuna mambo sikuwa naona, lakini saa hii ninayaona.
Amen. Glory.
Kuna mambo sikuwa naelewa, lakini saa hii naielewa.
Amen. Yes.
Kuna mambo sikuwa nafanya, lakini saa hii ninafanya.
Amen. Hallelujah.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah.
Ni kwa sababu gani ulikutana na huyo wanamuita hivyo?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mafarisayo wakamwambia, hiyo utukufu unapewa unamuita Yesu, ipee Mungu.
Mm. Yes.
Ni kwa sababu huyo unamuita hivyo ni mwenye dhambi.
Mm-hmm.
Mpendo, acha nikuambie, utakutana na wao, watakupea mawaidha, watakuelekeza, watakuambia, si umekaa pale ukiwa kipofu kwa muda mrefu, si umekaa kwa hiyo kanisa kwa muda mrefu na bado haujatendewa.
Yes. Yes. Mm-hmm. Hallelujah. Yes. Uh-huh. Yeah.
Wacha nikuambie mpendo, Yesu aliyekutana na mwanaume kipofu tangu uzaliwa kwake aliweza kubadilishiwa maisha.
Uh-huh. Yes. Hallelujah. Amen. Ndio. Hallelujah.
Tunaabudu Mungu aliye na uwezo, hata kama hali imechukua muda mrefu namna gani.
Amen. Amen.
Kuna jambo moja ninajua
Yes.
ya kwamba kipofu alikuwa kipofu na aliona.
Kipofu. Amen.
Hakuwa anaona na aliona.
Yes. Amen.
Hakuwa anaona na aliweza kuona.
Yes. Amen.
Ni kwa nini kipofu akaona?
Yes.
Wakati alipewa maagizo alifuata.
Yes. Ndio.
Alipowekwa tope kwa macho aliambiwa tembea, enda kwa mto wa Siloamu, enda hapo uende unawe macho yako.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Yes.
Jamaa akasikia sauti na akatii ile sauti.
Amen. Yes.
Mpendwa, kuna haja ya kutii sauti, kuna haja ya kutii instruction, kuna haja ya kutii maagizo, kwa sababu katika kutii ndiko kuna kupokea, katika kutii ndipo kuna kupata.
Amen. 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 Hallelujah. Yes. Amen. Amen. Glory to God.
Haleluya!
Amen.
Yeye akatii, kaambiwa enda Siloamu, enda Siloamu, enda Siloamu, enda Siloamu, enda Siloamu.
Yes. Mm. Siloam. Yes. Siloam.
Hapo ndipo kuna kuona kwako.
Hallelujah.
Mpendwa, Mungu amekuelekeza kwa Siloamu yako, kwa Siloamu yako.
Hallelujah. Amen. Yes. Yes.
Tulia katika
Siloamu.
Send.
Amen.
Siloamu.
Oh, yes.
Send.
Yes.
Mungu amekutuma hapo.
Ametumwa. Amen.
Mungu amekutuma hapo mpendwa.
Amen.
Hallelujah.
Hajakutuma kila mahali.
Yes.
Hajakutuma kila mahali.
Yes.
Hajakuambia uende kila mahali.
Ndio.
Hajakuambia uende kila mahali.
Hallelujah.
Amekuambia enda Siloamu.
Amen.
Siloam.
Siloamu ndipo utanawa macho na ndipo
Oh, yes.
Hallelujah.
utaona, ndio utafunguka jicho ambayo itakuelekeza
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Oh, yes.
katika maisha yako.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka tumalizie kusoma.
Amen. Tamalizia. Haleluya. Inasema mstari wa 25, basi yule mtu akajibu kwamba yeye ni mwenye dhambi sijui. Najua neno moja, kuwa mimi nalikuwa kipofu na sasa naona. Basi wakamwambia, alikutendea nini? Alikufumbua macho jinsi gani? Mstari wa 27, akawajibu, nimekwisha kuwaambia wala hamkusikia. Mbona mnataka kusikia tena? Ninyi nanyi mnataka kuwa wanafunzi wake? Basi wakamshutumu wakasema, wewe u mwanafunzi wake yule, sisi tu wanafunzi wa Musa. Sisi tunajua ya kuwa Mungu alisema na Musa, bali yule hatujui atokako. Yule mtu akajibu akawaambia, hii ni ajabu kwamba ninyi hamjui atokako, naye alinifumbua macho. Twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo.
Amen. Malizia, malizia.
Amen. Tokea hapo haijasikiwa ya kuwa mtu ameyafumbua macho ya kipofu ambaye alizaliwa hali hiyo. Kama huyo asingalitoka kwa Mungu, asingeweza kutenda neno lolote.
34.
34. Wakamjibu wakamwambia, ama wewe ulizaliwa katika dhambi tupu, nawe unatufundisha ni sisi? Wakamtoa nje.
Wakamtoa nje.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tena nataka kukuambia kitu kingine. Nikuambia ya kwamba wakati unakatalia kwa Mungu na unaendelea kupenda Mungu na unaendelea kutenda mapenzi yake, naye Mungu anaendelea kukutendea na anaendelea kukuonekania. Nataka kukuambia ya kwamba hakuna wakati watakubaliana na wewe. Hakuna wakati watakubaliana na wewe.
Amen.
Hakuna wakati watakubaliana na wewe. Kwa sababu wao wanajua, Mafarisayo wanajua ya kwamba kuna mambo ambayo haiwezi ikatendeka kwa sababu hawajawahi jaribu huyo Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Lakini maandiko imetuambia ya kwamba chochote ambacho tutaitisha huyu Mungu tukikaa katika utakatifu, yeye atatupea.
Yes.
Maandiko imetuambia kwamba huyo jamaa aliweza kubishana na wao kiwango cha wao kumwita, kwani wewe ni mmoja wa wanafunzi wa Yesu.
Amen.
Na wakati walisikia wanataka kushindwa na yeye, they casted him out.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Waliweza kumfukuza. Ni kwa sababu katika vikao vyao hamuwezi mkasikizana.
Yes. Amen.
Katika vikao vyao hamuwezi mkasikizana.
Yes.
Ile mawaidha ambao watakupea haiwezi ikaambatana na maadili ya Mungu, haiwezi ikaruhusu Mungu atende, kwa sababu wao watakuambia katika hii jambo ambao unapitia hii haiwezekani.
Amen. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Yes.
Wewe uliona nani anaomba mambo yanatendeka kama haya?
Amen. Amen. Hallelujah.
Uliona wapi mtu anasimama kwa maombi na
Thank you, Jesus. Yes.
Msimamo wako utakuwa ya kwamba kuna wakati haukuwa na kitu na amekupea.
Yes. Amen.
Kuna wakati haukuwa umeokoka na amekuokoa.
Yes. Amen.
Kuna wakati haukuwa unajua mambo ya rohoni na saa hizi unajua.
Yes.
Kuna wakati haukuwa unajua kuomba na sasa unajua kuomba.
Hallelujah. Yes.
Kuna wakati haukuwa unasoma neno la Mungu lakini sasa unasoma neno la Mungu.
Amen. Amen.
Ni kwa sababu ulikutana na mwanaume Yesu ambaye ukikutana na yeye unaanza safari moja na yeye na unaanza kumtetea popote unaenda.
Hallelujah. Amen. Yes. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Mpendwa, tetea huyo uliyekutana na yeye.
Thank you, Lord. Asante Yesu.
Haleluya.
Amen.
Mtetee katikati ya Mafarisayo.
Mm.
Ni kwa sababu nimekuambia hawatakubali hicho unawaambia, na watakuambia hii haijawahi sikika.
Mm. Yes. Mm.
Wewe ushaisikia maundu makithio maivoyewa?
Mm-hmm.
Watakuuliza hivyo, watakuuliza mambo ya utamaduni, wewe ushaiona ati inaombewa?
Yes. Mm.
Watakushusha moyo na wakuambia kwamba hii hali umeombea muda gani?
Mm-hmm.
Si umekaa katika hii hali mwaka umeisha?
Mm-hmm.
Kwani huyo Mungu unaombanga ananga masikio?
Mm-hmm.
Tumeambiwa kipofu alikuwa amekaa pale kwa muda mrefu, lakini wakati siku ya Yesu ilifika, hatukuona kipofu anauliza Yesu.
Amen. Amen. Mm-hmm.
Tunaona kipofu anapewa instructions baada ya wanafunzi wake kuwa interested kujua juu yake, na hapo maisha yake ikabadilika.
Mm. Amen. Amen.
Pema nataka kukuambia habari njema ya kwamba aliye ndani yako ako na uwezo wa kubadilisha.
Mm. Amen.
Ni kwa sababu siku moja itakuwa historia ya umasikini wako.
Amen. Amen.
Sijui kama umenipata.
Mm.
Siku moja
Mm.
kwako utakuwa unapeana history, useme ya kwamba unajua kuna wakati nilikuanga na kiatu moja, kuna wakati singepata kiatu ya kuvaa, kuna wakati singepata nguo ya kuvaa, lakini siku ya leo ninapeananga vile ninataka.
Amen. Mm-hmm. Amen. Amen. Hallelujah.
Ni kwa sababu siku ya kutembelewa kwako ikifika, hakuna wa kupinga.
Amen. Yes. Amen.
Ilikuwa siku ya kutembelewa kwa huyo kipofu, na ndio maana watu wote kijijini wakashusha, na hivyo ndivyo watashusha utakapobarikiwa.
Hallelujah. Hallelujah. Yes. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninakumbuka sisi, hata nikupea example moja vile huwa wanashusha.
Mm.
Ninakumbuka sisi wakati niliolewa nikakaa miaka kidogo, tulienda pale nyumbani, si mnaona kakako kanyumba kako hapo, tukajenga hiyo kanyumba, si mnaona vile kako, si kanyumba kazuri, lakini tunaenda tukajenga hako kanyumba. Na wakati tulijenga, kwa sababu walikuwa wamezoea huko tunyumba ni tule twa aina gani, si unatuelewa?
Mm.
Wamebandika jina tunyumba tule tunakaanga aje, si unatuelewa?
Mm. Mm.
Wakati ako kanyumba kalijengwa, alamu iliinuka.
Yes.
Vile ya huyu jamaa alamu iliinuka, ikafikia mpaka Mafarisayo.
Yes. Yes.
Unajua vile walisema? Walisema huko kwa mama Mbeke ni kuna uye kitonga. Wengine wakasema hapana, huyo ni yule kijana yake ameingia mapepo ndio amejenga nayo. Haleluya! Lakini nikwambie kitu, ni kwa sababu walikuwa wamezoea hiyo hali yetu.
Yes.
Walikuwa wamezoea tukae kwa masikini, walikuwa wamezoea tukae tumefinyiliwa, walikuwa wamebandika jina.
Yes. Hey. Hey.
Ukitaka kupata watu wa kulisha, enda kwa hiyo boma.
Hey. Hey.
Ukitaka watu wa kuajiri maid, enda kwa hiyo boma, utapata wasichana.
Yes. Amen.
Ukitaka kupata watu wamefinyiliwa vibarua, enda kwa hiyo boma.
Hey.
Lakini wakati Yesu alitembea, alibadilisha mambo, alibadilisha,
Ah. Yes. Amen. Hallelujah.
na hawakukubali.
Mm.
Ndio wakasema, we, huyo kijana ni wosie chao, ni wokie masatani.
Mm. Mm.
Ni kwa sababu Mafarisayo hawawezi wakaamini, hawawezi wakaamini.
Hawawezi. Yes.
Na ujue ni kweli, ngojea ubarikiwa utasikia.
Yes.
Ni kwa sababu utabarikiwa utasikia.
Yes. Utasikia.
Mafarisayo wana raise alarm, wanasema hapana, kwa mzee bale tunawajua, haiwezekani, hii haiwezekani.
Yes. Mm. Uh-huh. Yes.
Lakini nakuletea habari nikuambie, inawezekana, inawezekana,
Ah. Yes. Inawezekana kwa Yesu.
Ndio.
Ukikuja kwangu uniulize na ulifanyika aje ukapata gari, nitakwambia mimi haki sijui, kwa sababu sio pesa nilikuwa nayo.
Mm. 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 Mm.
Na ilikuwa aje ukajenga makutano?
Mm.
Hakika sina formula, hakika sijui ilifanyika aje, lakini one thing I know, ninajua sikuwa na nyumba lakini niko nayo.
Mm. Eh. Hallelujah. Yes. Amen.
Sikuwa na kazi lakini niko nayo.
Amen. Hallelujah.
Mpendwa, chukua neno la Mungu na ukimbie nayo.
Mm. Kabisa.
Nilikuwa na challenge watu mkesha, nikiwaambia chukua neno la Mungu na ukimbie nayo.
Mm. Amen.
It is life.
Ni life.
Inakuanga life.
Mm.
Iko na uhai.
Eh.
Na kitu kiko na uhai kinafanyanga kazi na kinatembeanga kikifanya.
Mm. Ndio.
Na hivyo ndivyo neno la Mungu iko.
Iko.
Ni kwa sababu sasa wale walikuwa wanaongea hivyo walinyamaza.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Walinyamaza. Kwa nini? Kwa sababu shetani hawezi kubali uinuliwe.
Mm.
Hawezi kubali ubadilishiwe maisha.
Hawezi
Hawezi kubali waone umeenda kiwango kingine.
Amen.
Watataka ukae kiwango kimoja.
Mm.
Lakini mpendwa, kataa.
Yes.
Mpendwa, kataa.
Amen.
Na neno la Mungu na mtu siku ya leo nikimwambia akatae.
Mm. Amen.
Kataa hiyo maisha. Sema hiyo maisha sio yangu.
Hallelujah.
Hiyo maisha sio yangu.
Nimekataa.
Hiyo maisha sio yangu.
Nimekataa. Sio yangu katika jina la Yesu.
Ikatae kwa jina la Yesu.
Amen.
Ni kwa sababu kunaye Mungu anainuanga.
Mm. Thank you.
Ndiko tuambia kwamba uinua masikini kutoka mavumbini.
Mm. Yes.
Anakula.
Yes.
Sema anakula na wafalme.
Anakula wafalme.
Anaingiana na wafalme wanakula pamoja.
Yes.
Anaingiana na watu walio na uwezo wanakula pamoja.
Hallelujah.
Anaenda viwango vya juu na vya juu na vya juu.
Hey, hallelujah.
Mpendwa, usikubali kukaa katika hali moja.
Amen.
Nataka nikae na watu wanakasirikia hali, kwa sababu lazima uchoke na hiyo hali, Mungu aingilie na atende.
Mm. Kabisa. Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Lazima ukubali kuchoka.
Amen.
Choka nayo.
Amen.
Choka nayo.
Amen.
Choka nayo.
Amen.
Choka nayo mpendwa.
Amen.
Choka nayo na utangaze hiyo maisha nimeikataa.
In the name of Jesus.
Tangaza hiyo maisha umeikataa.
Nimekataa kwa jina la Yesu.
Na chukua hatua ya imani. Na uanze kutembea.
Amen.
Uanze kutembea.
Hallelujah.
Ni kwa sababu gani mpendwa?
Yes. Yes.
Maadui zako hawatawahi kutakia mazuri.
Amen. Hallelujah.
Hakuna wakati watakutakia mazuri.
Kabisa.
Na kila wakati wakiona ni kana kwamba mnaendanisha kwa pamoja, wanaingilia mmoja kwa mutinda na siaimwe.
Mm. Oh yes. Mm-hmm. Mm.
Haleluya.
Amen.
Lakini nikwambie, kunaye Mungu, kunaye nguvu za Mungu ambayo hubadilisha mambo.
Yes. Amen.
Kipofu alipokutana na Mungu, hali yake haikuwa vile tena.
Mm. Ndiyo Bwana.
Aliacha kukua mbega, akawa mtu wa kushuhudia.
Thank you, Jesus. Asante Mungu.
Mpendwa, lazima ufanyiwe ushuhudie.
Mm.
Sijui kama umeshika hiyo, nataka ushike hiyo.
Mm.
Lazima ufanyiwe ushuhudie.
Amen.
Lazima utembelewe na Mungu akufanyie jambo ushuhudie.
Amen. Amen.
Ni kwa sababu utashuhudia kile ambacho wewe mwenyewe umetendewa na vile kilitendeka,
Amen. Mm.
na utaweza kuwa a living testimony kwa watu wale wengine.
Amen. Amen.
Tuliamini neno la Mungu wapendwa, kwa sababu huwa linatenda, na linapoachiliwa linaachiliwa kwetu kuingia na kutenda.
Mm. Amen. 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 Amen.
Simama